Basi salamu zikafika na zimetufikia kutokea 256 Uganda UG mpaka hapa nchini Tanzania. Kama tunavyojua ni upendo ambao umeunganishwa kati ya Tanzania na Uganda, nikiwa nazungumzia Zari the Boss Lady pamoja pia na Diamond Platnumz. Of course tumekuwa ni kama ndugu, lakini kinachoendelea ni kwamba Zari the Boss Lady pamoja pia na mtoto wake Tiffah Dangote waliamua kutumia mtandao wa Instagram kuanzia kwenye akaunti ya Zari the Boss Lady kwa kupitia Insta story, lakini pia tukaona kwenye akaunti ya Tiffah Dangote pia na yeye kwa kupitia Insta story. Kwa kinachoendelea, alisikitishwa na ameendelea kusikitishwa zaidi na kuiombea familia yake, haswa Diamond Platnumz, baba yake, baba mzazi, baba yake kipenzi, ambaye anajua kwa hivi sasa yupo kwenye wakati mgumu sana. Isitoshe anaona pia chuki, lakini pia na lawama ambazo Watanzania wameweza kumwekea Diamond Platnumz. Hivyo ni kwamba wazi Tiffah Dangote amekuwa akimwombea baba yake na amekuwa akiliombea taifa la Tanzania lisiingie kwenye changamoto zaidi ya hapa, na hata Zari the Boss Lady of course hakupendezewa na kinachoendelea. Na tusiishie tu kwa Zari the Boss Lady, lakini heshima yote pia iende kwa wanawake wote aliozaa na Diamond, akiwemo Tanasha Donna kutokea 254 Kenya, ambaye pia na yeye aliweza kuiombea pia taifa la Tanzania liweze kuwa kwenye amani tele na kurejea kama zamani, kwa sababu wanafahamu dhahiri shairi kwa hivi sasa yanayoendelea. Mashabiki wamewekeza nguvu kubwa kuwalaumu wasanii na kuwaweka kwenye kitengo ambacho ni kwa nini walishindwa kuwasemea kipindi ambacho walikuwa wakiwahitaji. So ni mjadala na ni mchakato ambao hivi sasa umekuwa ukimkumba sana kaka yetu Nasib Abdul Diamond Platnumz, lakini salamu za pole zimetoka kwa mtoto wake Tiffah Dangote pamoja pia na baby mama ex wake wa zamani kutokea Uganda 256 ambaye ni Zari the Boss Lady, and this is how we do.